Karibu sana kwenye update za leo hapa Gold TV, na leo tuna taarifa ya watu watatu wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kahama kwa hujumu uchumi. Mahakama ya wilaya ya Kahama imeanza kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi namba 19 ya mwaka 2023 inayokabili watu watatu Kerai Dervaj Kivji almaarufu Babji, Nehal Mehta na Jaideep Kumar Parekh raia wa India wanaokabiliwa na mashtaka 9. Shauri hilo linalosikilizwa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Kahama Edmund Kente na upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali ya Miko Mlekani ambaye ameieleza mahakama kuwa washtakiwa hao walitenda makosa hayo kati ya tarehe 1 mwezi wa 12 2022 hadi tarehe 10 ya mwezi wa 10 2023 katika maeneo ya Kahama na Geita. Wakili Mlekani amesema kuwa mshtakiwa namba 1 Kerai Dervaj Kivji anakabiliwa na makosa 7 kinyume cha sheria ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022 ikiwemo kuongoza genge la uhalifu, kufanya biashara ya madini bila kibali ambapo aliuza madini ya dhahabu yenye uzito wa gramu 67,310.82 yakiwa na thamani ya bilioni 10.3. Pia ameisababishia hasara serikali ya shilingi milioni 755.77 baada ya kukwepa kulipa mirabaha, ada ya ukaguzi na tozo ya huduma. Aidha, mshtakiwa huyo amekutwa na kosa la utakatishaji fedha haramu mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 10 2023 katika mtaa wa Nitesh Kahama mjini mkoa wa Shinyanga. Alikutwa na madini ya dhahabu yenye uzito wa gramu 4315.35 yakiwa na thamani ya milioni 562.8 kinyume na sheria, akijua kuwa hana leseni ya umiliki wa madini hayo kutokana na yeye kuwa sio dalali au msambazaji wa madini. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kufanya kazi nchini bila ya kuwa na vibali halali vya ukazi kinyume na sheria ya uhamiaji ya mwaka 2016, akifanya kazi kwenye kampuni ya Nadoyo Mineral Trading Company ya mjini Kahama. Washtakiwa wengine katika shauri hilo, Nehal Mehta kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 3 2023 akiwa raia wa India aliajiriwa kama meneja katika kampuni ya Nadoyo tawi la Mbogwe mkoani Geita pasipokuwa na leseni halali, wakati mtuhumiwa wa tatu Jaideep Kumar Parekh kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa 12 2021 hadi tarehe 10 ya mwezi wa 10 2023 akiwa raia wa India amekuwa akifanya kazi kama mhasibu wa kampuni hiyo bila ya kuwa na leseni halali ya kuishi nchini. Washtakiwa wote hawakutakiwa kujibu chochote kwa sababu ni shauri la uhujumu uchumi ambapo kwa mahakama ya wilaya linasikilizwa kwa kibali cha mkurugenzi wa mashtaka nchini, hivyo wamepelekwa gereza la Kahama hadi hapo litakapotajwa tena tarehe 3 ya mwezi wa 11 2023. Mimi ni Emmanuel Mlelekwa.